Kwa hiyo ukiniuliza haya maswali nitakujibu kwa nukta nukta. Kwanza mimi Mangungu hapaswi kuuliza haya maswali. Mangungu akiuliza haya maswali anauliza kama nani?
Yes, mwenyekiti.
Mwenyekiti wa klabu ipi?
Simba Sports Club.
Alikuwa mwenyekiti.
Nafasi yake bado haijachukuliwa na yeye ndo mwenyekiti.
Alikuwa mwenyekiti. Sasa hivi yupo Simba kwa kinyume na taratibu na sheria na kanuni ndogo ndogo zilizopo kwenye klabu ya Simba.
Lakini ili ulilosema pia nilikuja kukuhoji hapo nyuma na ukalisema. Nilipata wasaa wa kuuliza wazee wa Simba wakasema kwamba bado wao ndo najua na wao ndo walipiga kura, bado ni mpaka mwakani.
Nisikilize. Hao wazee, ushasema wazee, wapo watu ambao na pia walipiga kura hiyo hiyo siku hiyo. Sawa. Walikuwepo katika chumba cha kupiga kura na walipiga kura na wanajua na tarehe wanajua. Sasa hao wazee ambao umeuliza wewe, nenda kamuulize muhindi wa Simba. Yule sio mzee?
Je, kama ni chuki binafsi?
Jibu, chuki maana yake nini? Kwani chuki ya nini? Kwa nini yeye kwamba, yani kwa nini muhindi amchukie Mangungu? Anamlisha yule? Anamlipia kodi?
Mwenendo wa timu unaweza kumfanya mtu akamchukia.
Kumchukia mtu na mfumo wa uongozi ni vitu tofauti. Muhindi anazungumza kitu ambacho cha kumchukia, lakini anazungumza kitu uhalisia. Hata maswali akimuuliza anamuuliza maswali ambayo yako wazi. Hawa wazee wewe umeenda kuwauliza ndio hao wazee ambao wanalipiwa kahawa na Mangungu. Kwa hiyo huo utaratibu ambao umeweka ni utaratibu mzuri, kwa sababu sio kwenye swala la Simba tu. Labda tu nikuambie ndugu mwandishi wa habari, swala la kutambua viongozi kutambua kwamba je, kwamba huyu ni kweli ni wetu au huyu sio wetu, hilo ni jukumu la sio Simba tu, taasisi yoyote sawa ikihitaji kuongeza au kumuingiza mwanachama ni lazima ijiridhishe, sawa, kutoka katika engo mbalimbali, hasa katika engo ambayo anaishi na pia kwa wale viongozi wake ambao anasema huyu ndio ni wetu. Hilo ni swala, sio ni swala ya kuongea katika public. Ni swala ambalo linafahamika. Hata taasisi za vyama, sawa, huwezi kumpata bwana, yani huwezi kumpata mwanachama pasipo kujiridhisha huyu kweli anataka kadi ya CCM, huyu kweli anataka kadi ya Chadema, au kweli anataka kadi ya NBC. Je, huyu anatoka katika zoni ipi na ni nani katika zoni anamfahamu? Huo ni utaratibu wa kawaida. Yeye alikuwa na haja kukaa na kuzungumza vitu kama hivyo. Hivyo vitu akazungumza, maana yake ameshindwa au hana hoja ya kuzungumza. Mimi hoja yangu tu leo nilikuwa nasubiri Mangungu anasema amejiuzulu. Question.
Kumrazi. Bwana Malaika, kadi zinazotolewa ndani ya Simba Sports Club ni kadi maalum na kadi za kisasa zaidi, na wakazisifia kwamba hakuna timu yoyote Afrika Mashariki wanazo kadi kama hizo. Kadi hizo unaweza kununulia umeme, kadi hizo unaweza kununulia maji, kadi hizo unaweza kulipia usafiri wa ndani na nje ya nchi, kadi hizo unaweza kulipia chochote ndani na nje ya Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Yaani ni kadi ambazo zimeboreshwa, mwana Simba hata hangaika na makadi mengi mengi. Ile unaongeaje kama hatua ya Simba iliyopiga kama klabu kubwa namba 5 Afrika?
Labda niwarudishe nyuma ndugu waandishi wa habari. Nikurudishe nyuma tu. Hii jezi niliyovaa ni jezi inaitwaje? Jezi ya Simba, si ndio hivyo? Diadora aka Jeruti. Hii jezi ni ya kuskani. Ndio klabu ya kwanza Tanzania. Sawa. Ndio klabu ya kwanza Tanzania kutengeneza jezi za kampuni kubwa duniani, Diadora, ni Simba Sports Club. Na ni jezi ya kwanza kutumia kuskani kwenye nchi toka nchi imezaliwa kwenye sari ya kimpira. Ndio Simba tumelianzisha. Lakini jezi hizi zimetoka kwa ubora. Je, ubora wa jezi imeleta tija katika maisha ya klabu ya Simba? Jezi zetu ni bora za kimataifa, za duniani, lakini sasa hivi Simba tumeenda kutolewa kwenye hatua ya makundi kuelekea ubingwa.
Lakini ubora na teknolojia pamoja na maendeleo hayahusiani kabisa na matokeo yanayotokea ndani ya uwanja. Jezi hizi ulizozitolea mfano za Simba zilizotengenezwa na Jayrutty pamoja na Diadora zimeletwa kuskani, limeondoa wimbi kubwa sana la jezi fake.
Mpaka ilikuwa yani mtu akienda kununua jezi lazima askani kwanza ndo ajiridhishe then anunue. Kwa hiyo wale makanjanja ambao walikuwa wanafanya kazi za biashara feki kidogo walipata shida.
Kwa hiyo unaamini kwamba jezi feki hazipo?
Jezi feki zipo, ila ukinunua umenunua kwa kupenda wewe mwenyewe, sio kwa kushikishwa.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, hii ni Tanzania. Tanzania tunaifahamu vizuri. Sawa. Jayrutty ametengeneza jezi bora, lakini bado jezi hizi bora hizi watu wamezitoa kopi, ndo zile zile Jayrutty baada ya kuzikamata ndo ameenda akatoa ofa ya kuuza jezi kwa bei ya jumla shilingi ngapi? 10,000, 12,000, ambayo rejareja ni shilingi 15,000. Lakini hizi OG ukienda dukani ni bado 45,000.
Lakini zile pia tuliskani na tukaona imekuja.
Asidanganye mtu.
Jayrutty
Hamna kuskani. Yaani zile jezi ambazo zimekamatwa, jezi ambazo kaziuza kwa bei ya promotion, zile jezi feki. Sijui madhuri eh? Neno feki katika nchi hatuwezi kulikwepa. Tunachokihitaji sisi Simba, wanaposema tunatoa kadi za electronic, kadi ambazo za unaweza ukatumia kama kuwekea fedha na kutoa fedha, sio shida. Tunachokihitaji wakati kadi tunazo bora, lakini pia timu iwe bora.
Timu
Tunaposema kadi zinakuwa bora na pia timu iwe bora, hapo ndipo utakuwa na thamani na ladha ya ile kadi. Ukishika sehemu yoyote kwa mtu yoyote utasema mimi na kadi ambayo electronic na kadi ambayo hii ni kadi naweza kufanya miamala hata kifedha, kutunza fedha yangu. Mtu ukishika kadi anakuheshimu. Uwezekano umeshika kadi yenye thamani lakini timu yako inabuza mkia.
Lakini matokeo ni kupanda na kushuka. Unaweza ukawa na kadi kwa miaka 10, katika hiyo miaka 10 ukapanda mara 5, ukashuka mara 5.
Kushuka inategemeana unashuka level ipi. Sawa. Wewe ushakuona Real Madrid imeshuka ikafika nafasi ya 4 mwaka upi?
Kwani kuna siku umeshika nafasi ya 4?
Ushawahi kumuona Madrid, yani kwamba ushawahi kumuona pale nani pale Ujerumani, Bayern na Dortmund. Bayern ameshuka, amekuwa nafasi ya 4. Mbona Bayern ashuki? Kwa nini?
Kwani Simba haishaiki kushuka?
Hizo ni imani za kufeli. Bayern ukimpiga mahesabu, Bayern ana msimu takriban msimu wa 30. Sawa. Bayern hajawahi kushuka. Yuko top, yani top 1, top 1, top 1. Amenusurika, sawa. Anaingia top, yani top 2, lakini hajawahi kushuka kuwa nafasi ya 3. Sio mzuri eh? Na yuko bora msimu wote, miaka yote.
Wewe unataka kusema kwa kumalizia kwamba Malaika kwamba kwa kuwa timu inafanya vibaya hakuna haja ya kufanya maendeleo kwenye timu.
Maendeleo gani? Yaani maendeleo mbele ya Mangungu. Kwanza mimi sitaki haya mambo. Leo mimi niseme kauli yangu ya mwisho. Sawa. Kama Mangungu leo hajajiuzuru na amegoma kujiuzuru, mimi natamka kauli yangu. Nampa Mangungu sasa. Si amegoma kujiuzuru? Amegoma. Na leo watu wote, mimi sikufichi yani, Tanzania mzima watu wa Simba tulijua kwamba leo Mangungu anajiuzuru. Ama mwingine wote, kwa mambo mengine yote sisi tulikuwa hatuyataki. Tulikuwa tunataka Mangungu ajiuzuru. Na Mangungu leo natoa tamko rasmi. Nikiwa kama malaika wa Simba, Mangungu nampa siku 7. Nampa siku 7. Nampa siku 7. Mangungu asipojiuzuru baada ya siku 7, leo Jumaa ngapi?
Jumanne.
Leo Jumanne. Ikifika Jumanne Mangungu hajajiuzuru, nikiwa kama malaika wa Simba nitafanya press, nitakuja kuzungumza au kuongea neno ambalo Mangungu hata kuja kujisahau mpaka yaani hadi kiama.
Shukrani sana.
Asante sana.